Rais wa Urusi amelihutubia taifa usiku wa kuamkia leo na kuwashambulia waliopanga uasi siku chache zilizopita. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani anafanya ziara nchini Afrika Kusini itakayogubikwa na suala la mzozo wa Ukraine. Na Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya Waafghani 1,000 wameuawa tangu Taliban ilipoingia madarakani. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewashambulia kwa matamshi makali wale waliokula njama na kupanga uasi mwishoni mwa juma lililopita, akiwataja kuwa wasaliti walio chini ya ushawishi wa serikali ya Ukraine na washirika wake. Akilihutubia taifa kupitia televisheni usiku wa kuamkia leo, Putin amewasifu raia wa nchi yake kwa kusimama imara dhidi ya uasi ulioongozwa na mkuu wa kundi la mamluki wa Kirusi la Wagner, Yevgeny Prigozhin, ambao hata hivyo baadaye ulizimwa.
Дорогие друзья,
Ndugu zangu, leo ninawahutubia kwa mara nyingine raia wote wa Urusi. Ninawashukuru kwa ustamilifu wenu, mshikamano na uzalendo. Mshikamano wa umma umeonyesha kuwa ulaghai wowote na majaribio yoyote ya kuleta hamkani humu nchini yatashindwa.
обречены на провал.
Putin ametumia hotuba hiyo kuonyesha kurejea kwa uthabiti baada ya uasi wa kundi la Wagner unaozingatiwa kuwa ndio changamoto kubwa zaidi kwa utawala wake wa miaka 20. Mapema jana jioni, kiongozi wa kundi la Wagner aliye mafichoni alitetea uamuzi wake wa kufanya uasi, lakini amesisitiza hakuwa na lengo la kuupindua utawala wa Putin. Kiev. Operesheni ya kijeshi ya Ukraine inayolenga kurejesha maeneo yanayokaliwa na Urusi imepiga hatua fulani mbele hadi kwenye ardhi inayodhibitiwa na Moscow tangu mwaka 2014. Hayo yameelezwa kupitia tathmini ya kijasusi kuhusu vita vya Ukraine ambayo hutolewa kila siku na Uingereza. Kwenye ripoti yake leo, tathmini hiyo inaonyesha askari wa jeshi la anga la Ukraine wamepata mafanikio madogo kwa kusonga mbele na kukikamata kijiji kimoja karibu na mji wa Donetsk mashariki mwa nchi hiyo. Sehemu kubwa ya eneo la Donetsk pamoja na mkoa jirani wa Luhansk yamekuwa chini ya udhibiti wa wapiganaji unaoungwa mkono na Urusi tangu mwaka 2014. Kulingana na taarifa hiyo ya kijasusi, mashambulizi ya hivi karibuni ya Ukraine ndiyo yamewezesha wanajeshi wake kupenya na kuingia kwenye ardhi hiyo.